Wakulima wametakiwa kuepuka matumizi holela ya mbolea bila kufuata ushauri wa kitaalamu, kwani hatua hiyo inaweza kusababisha hasara badala ya tija kwenye kilimo. Hayo yamebainishwa na afisa kilimo kutoka kampuni ya uzalishaji wa mbolea ya Minjingu akizungumza na Mwananchi Digital katika maonesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi maarufu Nanenane Kanda ya Mashariki yanayoendelea mkoani Morogoro, akisisitiza kuwa matumizi ya mbolea pasipo kupima afya ya udongo husababisha mkulima kutumia aina isiyo sahihi ya mbolea, jambo linalosababisha kupungua kwa mavuno.
Mbolea ikitumika pasipokuwa na utaalamu, mkulima anaweza akapata hasara, na hasara ya kwanza anayoweza kuipata ni kutumia mbolea isiyotakiwa kwa kipindi kinachotakiwa, kwa sababu ili upate mazao mazuri, tunashauri wakulima waweze kupima afya ya udongo ili kuweza kujua ni viambata gani vinakosekana kuliko kutumia mbolea tu kiholela, kwa sababu ni sawa na mtu anaumwa ugonjwa fulani, lakini anachukua dawa fulani ambayo hata akiitumia haitaweza kumsaidia. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba wakulima wajaribu kupata ile afya ya udongo, kuweza kujua ni virutubisho gani, virutubisho lishe gani havimo katika udongo ili tuweze kuongezea. Wakulima wasisite wala msisite kutumia hizi mbolea kwa sababu zimehakikiwa ubora na vilevile zimesajiliwa na taasisi zinazoaminika hapa nchini pamoja na kimataifa vilevile. Mbolea ni chakula cha mmea. Sasa ili mmea uweze kutoa mazao mazuri na mengi, lazima ipate virutubisho ambavyo vinakuwa ardhini. Kwa kiwango kikubwa mbolea inapotumika na hususan hii mbolea ya Minjingu ambayo hatuna shaka nayo kwa ubora na kwa sababu imeshafanyiwa utafiti, ni katika maeneo mengi imezalisha mazao ambayo ni bora na ambayo vilevile ni mengi kulingana na hali halisi ya matumizi. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi wowote kuhusiana na ubora na tusiwe na wasiwasi wowote kuhusiana na matokeo tutakayoyapata baada ya kuwa tumetumia mbolea za Minjingu.
Kwa upande wake, afisa kilimo wa halmashauri ya wilaya ya Gairo Christopher Mussa amesema wakulima wengi wa wilaya hiyo wameanza kunufaika na matumizi ya mbolea kwa kufuata taratibu stahiki ikiwepo upimaji wa udongo kabla ya kuanza uzalishaji.
Tumekuwa tukielimisha mara kwa mara kuhusu hilo swala, lakini pia kama halmashauri tuna kipima udongo pale inaitwa soil scanner, na tumekuwa tukiwahamasisha wakulima waje kupima, kwa sababu ni huduma hiyo inatolewa bure na inatoa uelekeo wa shamba lake kwamba limepungua nini na namna gani ya kuweza kurudisha ile hali ya rutuba ya shamba lake bila madhara yoyote.
Maonesho ya Nanenane kwa mwaka 2025 yanafanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yakibeba kauli mbiu isemayo chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Maonesho hayo yanahusisha mikoa ya Morogoro, Pwani, Dar es Salaam na Tanga. Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Jackson John.